Move by time. To move by time. Kwa hivyo tukienda yale maeneo mengine, ikiwezekana ibada ya kwanza itaanza mapema, maana with the time kutakuwa na ibada second service. Kutakuwa na second service, kuna uwezekano hadi third service. Kwa hivyo lazima zianze mapema na lazima we train ourselves from now. Ibada ya tatu ndio itakuwa inaisha pale saa 12. Kwa hivyo kuna vitu mingi ndo jaribu kuzifanya professionally, tusifanye vitu kwa njia ambazo ni za kawaida ama za kienyeji kienyeji. Today nataka tuzungumze kuhusu discovering and dealing with generational altars. Discovering and dealing with generational altars. Kutambua na kushughulika na madhabahu ya usasi ama kisasi. Kutambua na kushughulika na madhabahu ya usasi au kisasi. Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, sifa zote ni zako na ibada ni yako. Nena nasi, nena na mioyo yetu, na ulete uhai kwa neno hili. E Bwana wa mabwana, sisi hatufahamu na sisi hatujui, bali wewe unajua, ufundishaye usiku na mchana bila kulala. Yesu Kristo, nena katikati ya roho zetu na mioyo yetu. Mtumishi wako yu mikononi mwako, neema yako ikae naye. Bwana, ni wewe tu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. In the book of Exodus, chapter number 34, as from right away verse 11, the book of Exodus, chapter number 34, right away from number 11 up to number 16. Book of Exodus, chapter number 34, kuanzia verse 11 tukiteremka. Be sure to observe what I am commanding you this day. Behold, I am going to drive out the Amorite before you, and the Canaanite, the Hittite, the Perizzite, and Hittite, and Jebusite. Watch yourself so that you do not make a covenant, solemnly agreement, treaty with the inhabitants of the land into which you are going, or it will become dangerous trap among you. But you shall tear down and destroy the pagan altar, smash it into pieces, their sacred pillars, obelisks, images, and cut down the Asherim. For you shall not worship another god, for the Lord, whose name is jealousy, is a jealousy, or impassioned God, demanding what is rightful and uniquely is. Otherwise, you might make a covenant with the inhabitants of the land, and they could play the prostitutes with their gods and sacrifice to their gods, and someone might invite you to eat in the sacrifice meal. And you might take some of his daughters for your sons, and his daughters would play prostitute with their gods, and cause your sons also to play the prostitute or commit apostasy with their gods, and that is abandon the true God for man-made idols. Watu wa Mungu, katika haya maisha, when we live, Mungu wetu ni Mungu wa mpango na ni Mungu wa maagano.
Yeyote aliyetamani kutembea na Mungu lazima akaweze kutambua anaishi katika mazingira gani, maana kila mazingira na kila maeneo yamejazwa na nguvu fulani zinazotawala, na hizo nguvu huwa zinakaa na mamlaka yake na madhabahu yao. Kwa hivyo wewe ambaye hauna madhabahu na hauna uwezo unapata kupigwa na kushushwa chini. Lakini ombi langu siku ya leo ni kwamba madhabahu yeyote yaliyoinuliwa popote ambapo unakanyaga, Yesu Kristo akupe nguvu za kupiga hayo madhabahu hata kabla ya kunena, ili wewe ufanyike mtawala na utembee juu yao. Popote ambapo kuna madhabahu yanatawala, kuna maeneo unaweza ukaishi na madhabahu yanatawala maeneo hayo ni ya premature death, ya terminal diseases, ya illnesses, ya harufu mbaya. Hayo madhabahu yasipopata mtu aliye na roho wa Mungu ayashughulikie, bado nawe utaingia katika barabara hiyo. Ndio maana unapata mtu anahama mahali fulani, akiingia mahali fulani anakuwa mtu wa madeni. Mtu anatoka mahali fulani akiingia mahali fulani anakuwa msherati. Mtu anatoka mahali fulani akiingia mahali fulani anakaukiwa. Lakini ombi langu leo hii katika haya madhabahu, katika ibada hii, madhabahu yeyote iliyoinuliwa na mwanadamu, iliyoinuliwa na miungu, hiyo madhabahu ikaushwe leo, itolewe kwako, itolewe kwa maisha yako, itolewe kwa barabara yako, usafishwe na uinuliwe juu, maana Mungu wako ni Mungu wa juu. Wakati mwingine usipotambua madhabahu ya kwenu, generational altar, yako na signal na madhabahu hayo mahali yanapatikana. Wewe enda uchunguze mtu yeyote mahali unakaa, pale unaishi, pale kunatengenezwa pombe, kunauzwa mihadarati. Mtu akifika hapo anaenda mpaka huko tu, sababu there is a signal. Na kila signal ya hayo madhabahu pale unakaa na kule unaishi na kule unafanya kazi, leo hii baada ya ibada hii, hiyo signal unaikata na damu ya Yesu Kristo na nguvu ulizopewa na Jehova, hiyo signal unaing'oa kwenu na kwa maisha yako, ubaki ukiwa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya ushindi kabla ya ibada hii, pokea roho ya kushinda uwezo na madhabahu hayo, ukae juu yake na ukae juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. The Bible says in the book of Joshua, may somebody read for me the book of Joshua chapter number 24, verse 14 to 15. Joshua 24, 14 to 15. Kwa haraka sana, I'm just laying a foundation of what I want to teach today. Ukiipata usome, ukishindwa uniambie. Nifungue yangu. Kwa hivyo wewe kama mzazi, wewe kama binadamu ambaye unaelewa, unastahili kujua, unastahili kugundua ni njia gani tunaishi, ni hali gani tunatembea. Ukijua jinsi hiyo, Yesu Kristo atakupa uwezo, atakupa nguvu, atakupa mamlaka ya kutawala na kukaa juu yao. Now therefore fear the Lord and serve him in sincerity, in truth. Remove the gods what your fathers served on the other side of the Euphrates River and in Egypt, and serve the Lord your God. If it is unacceptable in your sight to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land we will serve the Lord. Kwa hivyo tambua, Wazazi wako waliabudu miungu. Pale nyumbani kwetu mahali nililelewa, kipindi fulani nikiwa mdogo, walikuwa wanakutana maeneo fulani wakiwa wazee na viongozi wa kijiji, wanachinja ng'ombe, wanaita vijana, wanaishi mahali hapo, wanawasha moto, wanafanya ibada zao, ya kwamba vijana hawa wanaingiwa na roho ya kuenda kupigana. Na ukiwaangalia wote walioingia hapo, hakuna yeyote aliyefanikiwa. Wakati tulikuwa wakubwa, wakati huo hiyo kitu ilikuwa imeisha. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu yeyote iliyoinuliwa na wazazi wako, iliyoinuliwa na generation yako, popote ilipo, ianze kufilisika, ipate hasara, itapike jina lako, ikuachilie na ubaki huru. Ndio maana unaota ndoto uko nyumbani kwenu, mahali ambapo uelewi, ile miungu inakujua na iko na your image, na ulikatwa umbilical cord. Waliokukata pale nyumbani kwetu, unamwagiliwa maziwa ama pombe. Sasa roho ya mchanga inaingia ndani yako na hiyo roho inaanza kukutawala. Ndio maana yeyote ambaye ni msichana ama mtu wa kike na mtu wa kiume aliyemwagiliwa pombe anabaki kuwa mtu wa kunywa 24 hours, na anakuambia I'm okay, I'm a professor, professor wa pombe. I pray in the name of Jesus Christ, roho yeyote iliyoinuliwa na wazazi wako, roho yeyote iliyoinuliwa na wakunga wako, hiyo leo hata kama umefika miaka ngapi, naitoa katika jina la Yesu Kristo. Katika ibada hii nasafisha anga yako na uwezo wa Jehova ulio ndani yangu. I'm paying a price for you to live your tomorrow. Maana roho ikiwa inatawala, msitu yote wa kike aliyemwagiliwa maziwa that time, hao watu hawaoleki, sababu walifungwa, hawataolewa, walifungwa na mchanga ya nyumbani kwao. Taraka inaingia na inawafuata, na wanabaki wakiulizana ni jambo gani lilifanyika. Msichana ako na sura, lakini kazi yake anatumika kutumika. I pray in the name of Jesus Christ, roho yote inayotumia watoto wako wa kike na wa kiume popote ilipo, na hayo madhabahu na yang'oa by the blood of Jesus Christ. Hiyo roho ikuachilie, iachilie familia yako, ubaki ukiwa umebarikiwa. Mtu wa Mungu, you need to discover, you need to study. Waisraeli walikuwa wanaelekezwa na Mungu, wanaambiwa msiabudu miungu, miungu baba zenu walioabudu. Ukitaka kujua, sitaongea zaidi ya huyo mtu, ni Abrahamu. Abrahamu alipoitwa afanyike fesho na nabii wa ufalme wa Mungu, jambo la kwanza alifanya, alijitenga na madhabahu ya kwao, akaanza kuinua madhabahu hata kama hajui, akaanza kufuata Mungu hata kama hajui. I pray for all of you today. I pray for all of you today. Hata kama hujui Mungu, huyo Mungu mufuate, hakuna mahali anakupeleka. Hata kama umeona umeshindwa, hautashindwa milele. At the end of the day utapenya, na end of the day ni leo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, penya kwa maisha yako, usonge mbele, uinuke na ufanyike nyota juu ya hayo madhabahu ya kwenu. Niliambia Mungu anipe neema, nimjengee nyumba ya maana, alafu nionyeshe watu wa kwetu ya kwamba their limitations cannot be our limitation. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Whatever limits people in your family, ikae ni magonjwa, premature death, itolewe kwa anga, ubaki ukiwa na uhai wako, uishi, uishi kwa jina la Yesu Kristo. Wakati uko free, utasoma kitabu ya Second Kings chapter number 18 verse 4, Second Chronicles 34 verse 3 to 4, Judges chapter number 66 verse chapter number 6 verse 25 To verse 27. Nataka niseme hivi kabla nianze. Wazazi yeyote ambaye unakaa mzazi na utakayekaa mzazi kesho, fanya ustadi. Unaweza kuwa unasumbuliwa na kitu na kumbe niliyowashinda wazee. Kama iliwashinda wazee, I'm going to show you the possible way. We have 5 ways of dealing with those altars. We have 5 ways of studying those altars. I will go very fast, precisely, ili ukaelewe, because God told me I teach the word, but the word which is full of his power. Number 1, recognize the existence of family altars. Recognize the existence of family altars. Acknowledge the generational patterns of sins and the bondage and existence before confronting them. Many spiritual strongholds operate in families due to unidentified and confronted and renounced. Hapo nataka unisikize. Nimeongea kwa Kiingereza lakini nitawaeleza kwa Kiswahili. Kitu cha kwanza, tambua madhabahu hayo na njia zake yanafanya kazi. Ukiona watu wakifika miaka fulani wanakufa, angalia mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, weka full stop. Hiyo ni madhabahu inafanya kazi na inaenda with the appointed time. Appointed time ikifika, ile roho inatumwa kwenye madhabahu katika network ya shetani, inafanya kile kitu kilichofanyika wakati ule. Kuna familia tulikuwa tunaongea na mama mmoja, walizaliwa wa ndugu 12. Kila mwezi wa 7 mwaka wa pili lazima wazike mtu. Kila mwezi wa 7 mwaka wa pili lazima wazike mtu. Sasa alikuwa ananiambia, "Pastor, nimebaki peke yangu na ndugu zangu wawili. Tulizaliwa 12, lakini ukiingia nyumbani kwetu already tuko na makaburi 10 mpaka ya wazazi." Kuna ndugu mmoja nilikuwa naombea mahali hapa katika deliverance session. Ile roho ikaniambia, "Mbona unatutoa kwenye makao yetu?" Nikawauliza ni akina nani? Ni roho za mababu yake. Huyo ndugu akatapika, akapona. Leo hii ni mhubiri, anahubiri injili ya Kristo. Hata wewe leo hii madhabahu hayo ukiyatambua, yapigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo, yachomolewe kwa anga yako, kwa anga ya watoto wako, ibaki mkiwa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Pattern hii number 1 inaingia kutokana na kitu kinaitwa sin. Sin, dhambi. Kuna watu walifanya dhambi katika generation, na walipofanya dhambi madhabahu fulani yakapata the legal ground ya kufanya accusation. The book of Exodus chapter number 20 verse 5. You shall not bow down to them, nor serve them. For I, the Lord your God, am jealousy, God visiting the iniquity of the fathers upon the children, to third and fourth generation of those who hate me. Look at that. When you see recurring sinful behaviors, kama vile addiction, failure, poverty, generational arguments, stagnation. When you see such kind of things, ukiona watu wanakaa masikini, wanasoma hawapati kazi, watu ni pombe, watu wanaishi kwa maisha fulani hayaeleweki, wengine hawataki kuoa na hawataki kuoleka. That is a pattern. When you discover the pattern, then there is the altar. There is no pattern in existence without the altar. Nilikuwa nafanya analysis fulani in our generation. I discovered Kule nimetoka, watu wengi kwa hiyo familia wamezika mtoto wao wa pili. Upende usipende, lazima uzike, either in abortion ama akufe akizaliwa, you have to bury the child. Wakati ilifanyika kwangu sikujua, but I said in my generation to come, that will never repeat. I will deal with the altar. I will deal with the spirit. I destroy it. I dismantle it. And those people wabaki wakiwa free. I pray for all of you too. Hiyo roho ninapoivamia kwa madhabahu, hata kwa nyumba zenu ihame, kwa maisha yako ihame, ikuachilie ukiwa uhuru, iachilie watoto wako ukiwa uhuru, maana ni roho inafanya kazi. Kitu kingine, now that is same pattern, ni part A of part 1. Then part B of part 1 is cultural and traditional strongholds. Cultural and traditional strongholds. Jeremiah 10:2-3. Jeremiah 10:2-3. The Bible says, thus says the Lord, do not learn the way of the Gentiles. Do not be dismayed at the signs of heaven. For not be dismayed at the signs of these people. For the Gentiles are dismayed at them. For the customs of the peoples are futile. For one cuts a tree from the forest, the work of the hands of these people. Watu, we inherit spirits. Nataka kueleza kidogo, kama hapa kwetu Central kuna kitu kinapenda kufanyika katika kila familia. Hapa kwetu hapa tuna kila mwisho wa mwaka tunakutana kama familia, tunachinja ng'ombe, mbuzi na kondoo, alafu tunakula, tunasherekea. Tumeweka maagano ya damu kwa kizazi chetu na wale wanaokuja kesho. Na umesikia maandiko imesema wanapiwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. So hiyo inakuwa ni kama cultural tradition. Tumejifundisha hivyo, ni culture. Tunajua sisi tukifika miaka fulani, sisi kunafanyika hivi katika familia yetu. Nilienda kwa familia fulani, baba akanieleza mambo fulani, nikamuuliza ni nini, akaniambia pasa, hawa wasichana wangu wote, ako na wasichana 7, wasichana warembo. Hata kabla akwambie utaoa mmoja, utamwambia tu nipe mmoja niende naye, because they are very beautiful. When you look at them, they are very beautiful. Lakini hao watu hawajawahi oleka. The last born ako na miaka 40. Ndio mzee akaniambia anajuta aliwazaa hao watoto. Lakini nikamuuliza, what is the tradition in your family? Akasema mama yake alioleka na akatoka kwake akarudi kwao, amewalea wakiwa kwao. Yeye akaoleka akiwa na miaka 25. Alipofika miaka 40 alirudi nyumbani kwao. Hadi sasa hivi ako nyumbani kwa mama yake. Huyo mzee. Sasa wasichana wake wanaishi na yeye nyumbani kwake pale mahali kwa mama yake. Aibu kubwa. Na mzee anajaribu kutafuta ni nini mbaya. I remember nikiwa namwombea, ile roho ikaniuliza, who are you coming to operate against our systems and conditions and the cultures? Kwa hivyo ikiwa umeokoka na umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kuna cultures haustahili kufuata. Mtoto akizaliwa mpitishe kwa moto namna hii, azungukwe. Ndio mtoto anagrow anakaa pompous, tunaweza kusema nani aliroga mtoto wako? Si ni wewe ulimroga, maana ulimhusisha na madhabahu. Ujue nguvu ya madhabahu ikiingia kwa mtoto huwa haishi. Watu wengine Wameinherit through names. Kuna majina in African nations ama in African races. That is the Kikuyus, the Kambas, the Kisiis, the Merus, the Embus, the Luos. Kuna majina ukiitwa, hilo jina limebeba msalaba wa jambo fulani nyuma yake. Kwa mfano, hakuna mtu anaitwanga Mary anakuanga mzuri unless amekombolewa. Hakuna. Hakuna mtu anaitwanga Nancy anakosa kuwa na maringo. That one is inborn. Hakuna mtu, siwasemi, anayeitwa Purity anaolekanga na anaishi kwake. Hakuna. Hakuna mtu anaitwa Njoki anaoleka na anaishi kwake. Hakuna mtu anaitwa Njambi anaoleka na anaishi kwa amani. Hakuna. Hakuna mtu ambaye anaitwa Pauline ama Pauline ambaye anaoleka na mzee wake anamheshimu. Lazima akae na wasichana wadogo wadogo, maana ni culture na ni neno liko ndani ya hiyo. Hakuna mtu ambaye anaitwa Daniel Danimas anakosa kuwa mtu wa vita, maana generationally hiyo jina ni la vita. Mtu yeyote anayeitwa Dan ni kisirani na ni wa vita. Sasa usipofundishwa mambo kama hayo hujui. Usipojua mambo kama hayo utaishi ukiwa utambui na ukiwa hujui. But I pray today in the name of Jesus Christ, may that altar cease from living in the midst of his people, of God's people. Hayo madhabahu yaishiwe nguvu, yakose kuishi ndani na katikati ya watu. Number C is the physical and the emotional markers. The Bible says in the book of John chapter 9 verse 2, John 9:2, John 9:2. The disciples asked Jesus a direct question, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Yesu, Rabbi, ni nani aliyekosa? Ni huyo mtu ama ni wazazi wake? Yesu aliwajibu aje? Hakuna aliyefanya nini? Aliyekosa. So ukijaribu kuangalia kiundani unapata kwamba ni the physical and emotional markers. Physical and emotional markers ni kana kwamba tunaambiwa kuna madhabahu. Kwa mfano hapa Central Kenya kuna kitu kinaitwa Mlima Kenya. Kama hakutapatikana wazee wa Injili waende wavunje madhabahu katika sehemu moja ya nchi hii ya Kenya, hakuna siku, mark my words, hakuna siku hii Kenya itawacha kumwaga damu. Hakuna, hakuna, mpaka kupatikane watu walio na roho ya Mungu wainuke pamoja wavunje hayo madhabahu. Hakuna. 2027 inaingia. Before 2027 utaona tu damu kidogo lazima imwagike, because wazee waliopigania uhuru wa nchi hii walifanya mark physical pale Mount Kenya ukawa ni ya vita, na wakasema wameshinda. That spirit is just there. It is fighting every day. But I'm praying in the name of Jesus Christ in my generation, may God meet people ambao watainuka juu ya hayo madhabahu. Hakutaendelea kumwagika damu katika Kenya hii, katika nchi hii, kupoteza watu wasio na hatia. Mungu asaidie nchi yake. Namba D ni kitu kinaitwa spiritual resistance. Spiritual resistance. The Bible says in the book of Acts of the Apostles chapter number 7 verse 51 and 53.
Stephen accuses the religious leaders of resisting the Holy Spirit, persecuting prophets and betraying Jesus despite having received the law. Unaona kama hapa hii kanisa ingekuwa ni ya Catholic, ingekuwa imejaa, ingekuwa imejaa. Hii Kiambu hii hakuna kanisa ya kiroho inapenya kiurahisi. Lazima ushinde miungu. Ukishashinda miungu upae juu yao, maana hao watu walifundishwa sheria wakaelewa sheria. Hii kanisa ingekuwa ya SDA ingekuwa imejaa, sababu hao tu ndio wanasema ninatumia nahubiri na nyoka. Mwingine alikuwa anaambia mwingine eti niko na saa nikifanya hivi watu wanaanguka. Hata wewe si ukuje uvae hiyo saa. Kuna ile saa ingine niko nayo ya gold. Hiyo saa akifanya hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaamini. Mwingine alikuwa ananiambia, pastor, mimi si nitakuja uniombee usiku. Mpaka nasema hii siku tu, kuja tu. Anakuja usiku saa 1 ananiambia sitaki nionekane nikikuja huko. Lakini namwombea anapona. So they know the truth. Hapa hapa hapa. Kuna pastor aliwahi jaribu kuja na kanisa hapa. Alipigwa na siku moja na akaenda. Sababu wanaulizana, hawajawahi sikia tukiita mgeni wa heshima, hawajawahi sikia tukifanya mchango. Sisi tunaendelea namna gani? When you break the limit of the place, you just rise. And may that be your portion in the name of Jesus Christ. May every limitation of your place be broken. May you rise as a star in Jesus' mighty name. Kuna watu wakati ulikuwa unaishi katika nyumba ya kukodisha, you had money. Ulipoenda kwako ukaanza kufilisika. Sio hiyo ilifanya ukafilisika. It is the resistance of the power of that region. Wakati utakubaliana na hayo madhabahu na uingiane na wao, utaanza kuinuka kama wao. Tulipita mahali na mama yenu jana hapa, wale watu wengi wamewahi kuja hapa ni 110, na wengi walikuja wapate uponyaji. Walipopona wakafanya nini? Wakaenda. Now hapo mahali ilikuwa saa 5, kulikuwa na watu zaidi ya 7 na wengine bado wanaingia, lakini hapo ndio unasikia kanongo eteko kanongo ete, wanaume wako hapo. Then nikatoka hapo nikapanda hiyo barabara hapa kuna fulani kitu fulani iko hapa ya kuonyeshana mpira mtoshana na hii kanisa, yaani imejaa mpaka watu wamesimama nje. Alafu wakati mpira imeisha, oe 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 Arsenal one time. Sasa nikajiuliza swali, huyu mtu ni nani alimroga? Unapiga kelele kwa kitu ambayo haitakusaidia. Arsenal hawakujui, mkubwa wao hakujui, hiyo yenye imeshinda hakujui. Heri ungekaa na Mungu umuimbie sifa, hakuvunjie madhabahu, hakuwekelee juu. Ndio maana unaonaga wakati imefika watu, wakati wa kuombea watu kanisani, tukianza maombi fulani, mtu anakaa anaacha, anaenda mpaka acha iishe, halafu anarudi. Wakati wa mahubiri mbona iko kwa resistance in the spirit. Ilifanyika kwa mtu ambaye anaitwa Achan. Achan and the sin. In the book of Joshua, chapter number 7, verse 24 to 26, the Bible says, "Then Joshua and the Israel with him took Achan, the son of Zerah, the silver garment, the wedge of the gold, his son, his daughters, His oxen, his donkeys, his sheep, his tent, and all he had. And they brought them to the valley of Achor. And Joshua said, "Why have you troubled us? The Lord will trouble you this day." So all Israel stoned him with stones, and they burned them with fire after they had stoned them with stones. Then they raised over him a great heap of stones, still there to this day. So the Lord turned from the furnace of his anger. Therefore, the name of the place has been called the Valley of Achor up to this day. Look at that. The destruction of the wall of Jericho, it was due to the God of Achan in the Bible.
Joshua akaambiwa na Mungu, kamata huyo mtu na watoto wake na ng'ombe zake, hata kuku na mali yake, peleka muue, na baada ya kuua mchome.
Kwa hivyo natangaza leo hii, mchawi yeyote anayekutafuta. Sasa kabla niseme hiyo, wewe ambao unasema mchawi hastahili kufa, unasoma Biblia gani? Na hapo anarogaroga watu hapo, anawarogaroga, anapita pita. Wengine wako na macho, akikuangalia hutalala usiku. Mwingine alifikiria nitamuogopa. I land. Nikilanda anaanza mbio, anaingia kwa nyumba. Hata wewe hiyo nguvu ingie ndani yako. Ukipita karibu na yeye anatoroka. In the mighty name of Jesus Christ. Nataka nitafute Mungu mpaka nikiingia mahali panaanza kutetemeka peke yake. Watu wengine mmelaaniwa na roho ya ajali. Destruction spirit. The secret of raising above your family level limitations is you begin with God and the altar. You will overcome. You will flow.
Ni kama Joshua angekuwa, destruction bado ingeendelea, lakini Joshua akaambiwa na Mungu, peleka huyu mtu na kila kitu chake. Baada ya kumpiga na mawe, bado mumuue, na hayo mawe muweke yakae mengi, msimzike, ifanyike madhabahu.
Kwa hivyo nakwambia kwamba you need to have a spirit in you which will help you. Number two is what we call discerning the nature of the altars. Discerning the nature of the altars. I was dealing with number one, acknowledging. Now is number two, discerning the nature of the altars. Not all generational altars are identical and can be destroyed effectively, but they need discernment. Unahitaji kutambua kwanza, ukae na roho ya utambuzi. Praise the name of the living God. There is one of our members ambaye nilipewa historia yake, and then I was like, nilikuwa nimekaa hapa. So historia yake nilipopewa nikakaa hivi, nikaanza kufigure out. So nilipofigure out, nikaangalia mpaka nikaona nyimbo za kifo chake zimeandaliwa kwa anga. Then nikaanza kufuatilia, nikitembea hapa kuuliza Mungu, "Tell me more of this, I need to understand." Nikaambiwa watu wa kwao walikuwa wanaabudu miungu, idolatry, idolatry. Walikuwa wanaabudu miungu, na imefika wakati hiyo miungu inahitaji damu, na specifically from that person. Sasa it is upon pastor
aende kwa magoti aseme, "Bwana, hii roho inaitafuta, hii madhabahu naitafuta, popote ilipo ninaizima,"
ili huyo mtu abaki na uhai. That is why unaonanga the book of Deuteronomy chapter number 18 verse 9, ukiteremka inasema, "When you enter the land the Lord your God is giving you, do not learn to the imitate. Do not learn to the imitate the detestable ways of the nations there." 10. Let no One be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination, sorcery, interpret omens, engage in witchcraft, or cast spells, who is a medium or a spiritist, or who consults the dead. Anyone who does these things is disabled to the Lord. Because of these same detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you. Number one is what you call in that, but A is occult practices. Occult practices. Occult practices ni kama hii ilifanyika ya mashule na ile ya Shakahola. Those are occult practices ambazo zinafanyika mpaka kwa, niliona there is one of the places in, I think is in Nairobi or this Kiambu, mahali watoto walipatikana wamekatwa na wametupwa. Wale watoto walitolewa dhabihu because of the requirement of the altar. It demands watu ambao hawana dhambi ama hawana alama ya dhambi. So they took the innocent souls, they killed them and they take the blood. That is idolatry worship. Number one about tumesema ni occult practices. Kuna kitu kinaitwa secret societies. Secret societies ni kama Illuminati, devil worshipper, Freemason, wanaziita secret societies, ni za siri. Ni muungano wa siri. Ukiingia pale unafundisha muungano wa siri. I think tulikuwa na Pastor Masi when one of the pastors alikuwa anatuambia kwamba, najua atakumbuka nikisema vile alituambia, alipelekwa mahali fulani Nairobi, a given place near Serena Hotel. Akaambiwa ukifika karibu na mlango unatoa nguo zote, then unageuka unaanza kutembea kwenda nyuma. Ukifika mahali kuna moto unageuka unatembea mbele. Ukifika mahali penye unaona unaenda kuingia kwa rumu fulani unageuka.